Basi kuna mambo ambayo yanaendelea katika dunia hii ambayo ni ya kukatisha tamaa. Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa leseni wiki hii, ikiwa ni katika somo la 9 na mada ambayo tutakuwa tukiangazia katika juma hili ni maisha ya sifa, ikiwa ni katika wiki ya Agosti 20 hadi Agosti 26. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza utajitambulisha mwalimu, kisha baadaye utatubariki kwa ombi.
Na wasalimu wasikilizaji, mjambo, na tumai mnazidi kubarikiwa. Tuweze kuomba. Mungu Baba, tunakuja mbele zako kwa wingi na shukrani. Asante kwa wema wako, asante kwa neema zako ambazo ni mingi miongoni mwetu. Enda ukae nasi tunapoenda kusoma leseni ya wiki hili. Roho wako akawa mwalimu wetu na zaidi akawa mtafsiri. Ni katika jina la Yesu naomba hata na kuamini.
Amina.
Amina.
Fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Wafilipi 4:4.
Linasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
Naam. Unawezaje kufurahi katika Bwana siku zote? Ningependa tuweze kuangalia muktadha wa dondoo ambayo tumeisoma hapa, kwa sababu pengine mtu anaweza kuwa anafikiria labda ni wakati mwandishi wa kitabu hiki ama wa fungu hili alikuwa katika hali ambayo ni ya kufurahisha.
Naam.
Lakini tunakumbana na Paulo akiwa gerezani.
Naam.
Lakini kumbuka hata akiwa pale gerezani, pale ambapo anawaandikia barua, anawaambia vipi?
Barua, Naam. Wafurahi katika Yesu.
Anawaambia waweze kufurahi katika Yesu.
Naam.
Kwa hivyo tunapata Paulo akiwaandikia barua akisema wafanye kufurahi, licha ya kuwa alikuwa katika hali ngumu sana.
Naam.
Sijui ukiwa gerezani unaweza ukawaelezea watu nini?
Una kichwa cha kufurahia pale.
Labda kuambia watafute pesa waweze kukutoa kule ndani.
Wakutoe. Naam.
Lakini kumbuka Paulo anasema watu waweze kufurahi katika Bwana na si kujifurahisha kwa wao wenyewe, kwa sababu kuna kujifurahisha kwingi sana.
Naam. Katika Bwana. Naam.
Anasema wajifurahishe katika Bwana, lakini tena si kwa siku moja, bali ni kwa siku zote.
Katika Bwana. Naam.
Naam, daima ni rahisi kupiga kelele za shangwe kwa Bwana tunapohisi furaha. Kweli si kweli?
Kweli.
Si rahisi sana hata hivyo wakati mambo ni mabaya, tunapokuwa katika hali mbaya zaidi kuweza kufikirika. Karibu inapokuwa na joto kali, lakini ni wakati huo hasa tunapohitaji yumkini zaidi ya hapo kabla kumsifu Mungu, kwa kuwa sifa ni njia ya kutusaidia kutegemeza imani.
Kwa kweli, kusifu tunaweza kubadilisha hali zetu ngumu kabisa. Labda si katika maana ya kubadilisha kile kinachotupata hasa kwa maana fulani hivyo, inatusaidia kukabiliana na changamoto. Kusifu ni imani katika matendo. Inaweza isiwe jambo la kawaida kwetu, lakini tunapofanya sifa kuwa mazoea yetu ili iwe sehemu ya kawaida ya maisha yetu, ina uwezo wa kubadilisha na kushinda pia.
Unajua unakumbana na watu pale ambapo hawajakuwa na mazoea ya kitu.
Naam.
Na pale ambapo wanawekwa katika hali tatanishi, inakuwa ni vigumu sana kwa wao kujikwamua kwa sababu hawana uzoefu.
Ule uzoefu. Naam.
Kwa hivyo lazima tuweze kuwa na uzoefu, kwa sababu tunajua nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu.
Naam. Naam.
Kwa sababu ya ile hali ambayo binadamu ako nayo kwa sababu ya anguko pale Edeni.
Naam.
Kwa hivyo usemi wa imani unadhihirika kwa maneno. Kwa sababu pengine labda unaweza usijue, lazima uweze kusema kwa maneno.
Kabisa. Naam. Kwanza tumekwisha sema sifa ni tendo la ambalo linakuja kwa ajili ya imani.
Naam.
Ukiwa unaaminia kitu ndio utakisifu, ama ukiwa unaaminia mtu ndio utamsifu.
Kwa hivyo lazima ukuwe na uzoefu ndiposa ukaweza kuuza sera ya kile kitu ambacho unakiaminia.
Naam. Ili uamini kitu lazima ukizoee. Sasa kwa hivyo ukishazoea kunakuwa sasa na unaamini kisha unasifu. Hivyo basi mwandishi wa leseni anataka tukue sasa na ule uzoefu wa kiungu, ili tuweze kuwa tunaishi katika maisha ya sifa yote. Mwalimu, sijui kama unaweza soma kitabu chake cha Ayubu.
Ayubu ngapi?
Ayubu 14:1. Tuone vile Ayubu alikuwa karibuni na bado anazidi kumsifu Mungu.
Ayubu 14:1, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu.
14:1. Naam. Naam. Kwa hivyo maisha, siku zetu zimejaa nini?
Taabu.
Kwa hivyo tusipojitahidi kukua katika hiyo maisha ya taabu, tunamsifu Mungu, kuna uwezekano mkubwa sana tukaweza kusahau ama kuacha. Twende hiyo 1:21 mwalimu.
1:21.
Naam.
1:21 kitabu cha Ayubu.
Nasema nini?
Biblia Takatifu neno la Mungu inasema 21, akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile.
Naam. Naam. Naam.
Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe.
Naam. Na kwa hivyo Ayubu hata akiwa ameona karibu imeshika joto kabisa, anaona anaenda kufa, bado anasema jina la Bwana lifanye nini?
Naam, liweze kubarikiwa.
Sababu katika maisha ya Ayubu yote alikuwa na mazoefu ya kuwa na sifa, alikuwa na ule uzoefu, anamsifu Mungu kwa kila jambo.
Naam.
Akipata anamsifu Mungu, akikosa anamsifu Mungu. Mpaka sasa tunamuona anaelekea kufa, bado anasema na jina la Mungu lihimidiwe ama lisifiwe.
Kwa hivyo tunasema kwenye panda shuka ama kwenye changamoto za maisha, binadamu anafaa kujua Mungu yuko pamoja na yeye.
Naam. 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 Naam.
Kumbuka wiki jana tulikuwa tukiangalia angalia, inakuwa labda pengine Mungu haonekani kwa mtazamo wa kibinadamu, lakini tuliweza kusema ikiwa macho yetu yangeweza kufunguliwa tukaweze kuona mambo ya kiroho ambayo yametuzingira, tungeweza kuona malaika wa Mungu, pengine wale ambao wanatulinda.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo kwa macho, kwenye upeo wa macho wa binadamu labda hatuoni.
100 nafikiria mstari wake wa 3 na 4.
Kwa hivyo umesema Zaburi 103 na 4.
Naam. Naam. Tuone vile jinsi ambavyo hao watu walikuwa wanazidi kumsifu Mungu katika kila jambo.
Zaburi 103 na 4, Biblia Takatifu neno la Mungu inasema, jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake.
Naam.
Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake.
Naam. Kwa hivyo hata Daudi anazidi kusema kila siku tuweze kukumbuka sisi ni watu wa malisho ya kondoo za malisho ya Bwana.
Ya Bwana. Naam.
Kila siku tuweze kumhimidi na kumsifu. Kwa hivyo mwalimu, sifa inapaswa kuwa ni kauli yetu ya kila siku ili tuizoee.
Kwa hivyo pengine si jambo ambalo linatokea kighafla.
Si ghafla, ni kitu unafanya mpaka unazoea, ili ukiwa karibuni, karibu majaribu yakiwa yameshika moto sana, bado wewe sifa imekuwa ni kitu kimo ndani yako, unaendelea kumsifu Mungu na kumwaminia.
Unajua anasema ndiposa uweze kuwa na misuli, lazima uweze kubeba mawe kabisa, kubeba chuma, ndiposa uweze kuwa na.
Naam. Kuinua chuma. Naam. Naam. Na ukubwa.
Kwa hivyo lazima uweze kuwa na uzoefu wa kufanya kuinua chuma kila mara.
Naam.
Kwa hivyo iwapo utawacha, hautaweza kuwa na misuli.
Na misuli kweli.
Kwa hivyo hata kwa neno la Mungu ndiposa uweze kuwa na misuli, lazima uweze kula neno la Mungu kila siku, ndiposa ukaweze kushiba.
Naam. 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 Vile mwalimu, vile ulianza kusema Paulo alikuwa gerezani ya Kirumi.
Naam. Naam.
Waroma walikuwa wanamtesa pale gerezani, lakini katika ile fedheha Paulo aliweza kukaa chini na akaweza kuwaandikia watu barua yake, na ndipo hapo ulisoma Wafilipi 4:4 mpaka 7, anawaambia kila siku wazidi kumsifu Mungu.
Nakumbuka hasemi kana kwamba tusifu kwa yale ambayo tunapitia, lakini tunamsifu Mungu kwa sababu tunajua kwa yale ambayo tunayapitia yuko pamoja na sisi.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo ni vizuri tuweze kumweleza msikilizaji hilo.
Naam.
Naam, sijui kama una la ziada pale.
Tuende siku ya Jumatatu.
Kwa hivyo siku ya Jumatatu ni kuomba hadi kuangusha kuta.
Naam.
Sijui maombi yanaweza yakaangusha kuta.
Haya, naweza.
Naam, sijui kama utaweza kutuambia kivipi maombi yanaangusha kuta. Tunajua kuna kufungwa kwa hali ama mazingira magumu, pale ambapo umefinyika kabisa, umebanika, inakuwa ni vigumu kwa wewe kuweza kujinasua kutoka kule ambako uko.
Naam. Naam. Naam.
Na pale ndipo tunasema maombi yanahitajika hata zaidi.
Naam.
Unajua kuna wakati mwingine binadamu hatambui uwepo wa Mungu.
Kabisa.
Na kuna wakati mwingine Mungu anatukumbusha kuwa sisi ni wanyonge na wadhaifu.
Naam.
Na pale ndipo mwanadamu anahitaji Mungu hata zaidi.
Naam.
Hatusemi wakati mambo yako Safi, usije ukamkumbuka Mungu.
Au muhitaji. Naam.
Kumbuka katika kitabu tangulizi ambacho tumesema furahini katika Bwana siku zote.
Kila siku furahi. Naam.
Kwa hivyo tunaona unapokuwa kwa kona ama kwa hali tatanishi, unafaa kujengwa kukua hata kiimani zaidi na zaidi.
Naam.
Nyakati fulani imani yetu inaonekana kutuzuilia kwenye kona. Tunafika katika hali na kama rangi ambayo haijakauka sakafuni, imani yetu inatutega. Tunaiangalia hali na ama tunapaswa kumkataa Mungu. Imani na kila kitu tulichokiamini au imani yetu inatulazimisha kuamini kile tunachoonekana hakiwezekani.
Naam.
Ukisoma katika kitabu cha Yoshua, pale ambapo aliweza kuambiwa, unakumbuka Yoshua pale ambapo ameambiwa waweze kupiga kelele za kumsifu Mungu, na siku ya saba kuta za Yeriko zikafanya nini?
Naam. Naam. Zikabomoka.
Zikaweza kubomoka. Kwa hivyo tunaona katika kule kusifu, tulisema imani unaionyesha kutokana na usemi.
Naam.
Kwa hivyo katika kuimba ni kana kwamba walikuwa wakidhihirisha imani yao iko wapi, kwa sababu zile nyimbo ambazo walikuwa wakiimba, sidhani walikuwa wakiimba dombolo ama nyimbo kama hizo, lazima zilikuwa na si reggae pia, lazima ilikuwa ni nyimbo za kumsifu Mungu.
Naam. Si reggae za kumsifu Mungu.
Kwa hivyo hata sisi pale ambapo tuko karibuni ama pale ambapo tunataka pengine sifa, tuweze kumsifu Mungu kutokana na nyimbo hizi, kuta zinaweza kuanguka.
Naam. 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 Kweli.
Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo yanatuzingira ambayo yanaweza kuwa ni kana kwamba ni kuta.
Ndizo kuta. Naam. Kwa maisha mtu anaweza kuwa ako na kuta mingi maishani mwake ambazo zinamzingira kupata ama kufanya jambo ambalo anatamania kufanya.
Naam. Naam.
Kwa hivyo katika ombi unaweza kubomoa huo ukuta ama hilo kuta.
Kwa hivyo tunaona katika kuangusha kuta inakuwa ni uzoefu wa kimungu usio wa kawaida, na lazima kuweze kuwa na nguvu ambazo ziko nje ya sisi ndiposa kuta zile zikaweza kuvunjika ama kuanguka.
Naam. Kabisa. Naam.
Kwa hivyo inatupasa tuweze kukita mizizi katika Bwana, tuweze kumsifu siku zote, na bila shaka kuta zile ambazo zimetuzingira ziwe ni karibuni ama kokote pale zitaweza kuporomoka chini.
Naam. Naam. Kuanguka. Naam.
Naam, basi tutaenda moja kwa moja hadi maisha ya sifa, tukaweze kuona basi maisha ya sifa yanakuwa kivipi.
Maisha ya sifa mwalimu, ni kama vile tumetangulia kusema, sasa sifa ni kitendo cha imani.
Ni kitendo cha imani ambacho lazima tuweze kuwa na uzoefu.
Naam. Naam. Kwa hivyo ili tuishi maisha sasa ya sifa, maisha yaliyokolea sifa, lazima tuwe tunaizoea, tumefanya mara kadhaa. Mwalimu, tusome Biblia kidogo katika kitabu chake za Zaburi 145 mstari wake wa kwanza, tushuke naye. Naam.
Inasema, Ee Mungu wangu mfalme, nitakutukuza, nitalihimidi jina lako milele na milele. Kila siku nitakuhimidi, nitalisifu jina lako milele na milele. Bwana ndiye mkuu, mwenye kusifiwa sana, wala ukuu wake hautambulikani. Kizazi kwa kizazi kitayasifu matendo yako, kitayatangaza matendo yako makuu. Nitaifikiri fahari ya utukufu wa adhama yako na matendo yako yote ya ajabu. Watu watayataja matendo yako ya kutisha, nami nitausimulia ukuu wako. Watalihubiri kumbukumbu la wema wako mkuu, wataimba haki yako.
Amina. Kwa hivyo huyu tunaona Mfalme Daudi mwalimu alikuwa anaandika ikiwa ni kama wimbo, lakini tunaona anatoa sifa kadhaa za Mungu. Nilipokuwa nasoma leseni, ukiangalia hizi kuna mbinu tatu za kujua ama kuna njia tatu zinajitokeza katika kujua kumsifu Mungu.
Naam.
Kusifu kunafanywa tunapotazama yanayotuzunguka. Vitu mingi ambazo zinatuzingira zinatufanya tuzidi kumsifu Mungu. Kama vile Mfalme Daudi anasema watu watakapoona matendo ya Mungu waweze kumsifu.
Naam.
Kwa hivyo watamsifu kutokana na yale matendo.
Naam. Matendo.
Kitu cha pili, kuna kusifu kunafanywa tunapokumbuka tulicho kiona.
Pengine umeponea katika tundu la sindano na unataka kumrudishia Mungu shukrani ama kuwafahamisha watu kile ambacho Mungu amekufanyia.
Naam.
Naam, unaweza kuwa ulikuwa mgonjwa sana, umeenda hospitali, madaktari pale wamekupea wameshindwa kukupea ile hope.
Naam. Wameshindwa kukupatia tumaini.
Naam. Kwa hivyo Mungu hapo sasa ukishapona ndio unamsifu, ukikumbuka pale Mungu alikutoa katika kitanda hospitali, umelazwa pale, huna mbele wala nyuma, unakumbuka Mungu na unapaswa kumsifu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo haya mambo yote tumeanza na kwanza, lazima unaona kinachokuzunguka, pili unakumbuka yaliyotendeka, na pia kuna tatu, tunapomzungumzia Mungu ama tunapozungumzia yale matendo yake mazuri ya ukombozi, ahadi ambazo ametupa, kila kitu tukizungumzia kama watangulizi wetu wa imani kama Baba Ibrahimu, Musa, wote tunapaswa kumsifu Mungu.
Naam. Najua naam, wanasema kwa kutazama unabadilishwa kwa kile ambacho unatazama.
Kweli.
Kwa hivyo katika kuzoea kusifu na ikiwa unamsifu Mungu, mara nyingi Mungu atakuwa kichwani mwako.
Naam. Naam. Naam.
Lakini iwapo kuna mambo mengine ambayo umeyatanguliza, umeyapea kipaumbele, yale ndiyo ambayo yatakuwa katika kichwani mwako.
Naam.
Unajua kuna wakati mwingine umekaa hivi unapata unafikiria mambo mengine, unashangaa haya yanatoka wapi.
Naam, kweli. Naam.
Unakumbuka pengine kuna programu ambayo ulikuwa ukitazama kwenye runinga ama mahali kama hapo ambayo pengine ndio imekuletea yale mawazo.
Ukitazama. Naam.
Ndiposa tunaambiwa tuweze kukita katika mawazo ya kimbingu.
Naam. Naam.
Tusiwe akili zetu zina yumbishwa yumbishwa hapa na kule.
Naam. Na mwandishi wa leseni mwalimu anajaribu kutuonyesha hakuna vile unaweza sema ni eti hauna jambo la kumsifia Mungu, ndio maana hauna uzoefu wa kumsifu Mungu, sababu usipomsifu Mungu kwa yale yanayokuzingira, utamsifu kwa yale ambayo yalipita ama kwa yale ambayo mnazungumzia. Kwa hivyo zungumzo zetu pia zinapaswa kuwa tunajadiliana mambo ambayo yanamtukuza Mungu ili tujenge katika ule uweledi wa kutakasika.
Kwa hivyo tunasema mtu hutenda kutokana na kanuni ambazo amezizoea.
Naam.
Mazoea huunda tabia, na kwa tabia hatima yetu ya wakati wa milele inaamuliwa kwa hilo.
Kweli. Naam. Kweli.
Tabia haiwezi kutupwa nje ya dirisha, ni lazima itolewe chini kwa ngazi, hatua kwa hatua na kwa wakati.
Naam. Naam.
Kwa hivyo unaona uzoefu tunafaa kuwa nao ni wa kumsifu Mungu.
Naam.
Naam, siku ya Jumatano ni shahidi anayesadikisha.
Isha.
Na hapa tunakumbana na kisa cha Paulo na Sila.
Na Silas.
Sijui kama unaweza ukatupasha mawili matatu.
Ya kumhusu Paulo na Sila pale ambapo tunaona hao vijana walikuwa wanamwamini Mungu.
Naam. Wako gerezani kabisa.
Tunakuta pale gerezani sasa.
Naam.
Hiyo ni Matendo ya Mitume 16.
Matendo ya Mitume 16.
Naam. Tunapata wako gerezani pale. Ile silaha tu pekee walikuwa nayo ni silaha ya ule uzoefu walikuwa nao before, kabla waje gerezani, ambayo ni ya kuomba.
Kwa hivyo unasema tukio la wao kumsifu Mungu halikuwa tukio la ghafla.
Naam, walikuwa wamezoea hata huko nje.
Naam.
Kwa hivyo hata pale gerezani wanafanya sasa kama ilivyo mazoea yao kufanya.
Kama ilivyo ada kabisa.
Naam, naam. Kwa hivyo waliweza pale kuomba kabisa. Na sijui kama unaweza soma mwalimu hiyo 16.
Tusome 16, 25 na 26.
Naam. Naam.
25 na 26, Biblia Takatifu inasema, lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza. Kwa hivyo kumbuka ni usiku wa manane, wanafanya nini?
Manane. Naam. Wanaimba na kuomba.
Wanaimba na kumsifu, kuomba na kumsifu.
Naam, naam, na kumsifu.
Haya yote walikuwa wakiyatekeleza.
Naam. Kweli.
Wafungwa wengine pia nao wako pale pembeni wanaendelea kusikiza.
Wanasikiza.
Wacha tuone yaliyojiri ni yapi.
Naam. Naam.
26 inasema, ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Kwa hivyo kunakuwa na tetemeko la ardhi, minyororo ambao walikuwa wamefungwa inafanya nini?
Naam. Ardhi. Naam. Ama pingu zile zinafunguka.
Pingu zile zinafunguka.
Naam.
Kumbuka ni kutokana na nyimbo, tukio ambalo ni la kimiujiza linatokea. Kwa hivyo tunaweza kuona hata katika kumsifu Mungu tunaweza kufanya mambo ambayo ni ya kimiujiza.
Naam. Naam. Kweli.
Mambo ambayo ni ya kimiujiza kabisa.
Kweli.
Na kuna kisa cha pili ambacho kitapatianwa hapa, natumai ni katika siku ya Alhamisi, pale ambapo tutakumbana na kitabu cha Mambo ya Nyakati ambayo pia ni mambo ya kimiujiza pia pale yanaweza kutokea.
Naam. Naam.
Kwa hivyo siku ya Jumatano, kwa hivyo tumeweza kusema kuwa kuna mambo ambayo yametokea hapa ambayo yanaonyesha umuhimu wa sifa.
Naam. Na ilikuwa mwalimu, unafikiria ingekuwa hao vijana wawili hawakuwa na huo uzoefu wa kuimba na kumwomba Mungu, unafikiria hapo kwa jela ndio wangekuja kuimba na kuomba?
Hawangefanikiwa kabisa.
Na hata wangefanikiwa, wangejitahidi waimbe, ile lango halingefunguka. Jaribu.
27 inasema yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa.
Naam, naam.
Akataka taa ziletwe, akaruka ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Kwa hivyo tunaona kutokana na sifa unaweza ukawaambukiza wengine ugonjwa wa kutaka
Naam. Kuwa nayo kama ama naam, na wahubirie.
kuwa na Mungu, kwa sababu tunaona kutokana na kitendo hiki inakuwa ni fursa ya wao kufanya nini?
Naam. Kukubali Mungu ama kuokoka.
Wale wafungwa kukubali Mungu. Kuna huyu ambaye tunaona hapa anasema na mimi nifanye nini nipate kuokoka.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kuna tendo ambalo lilichochea yeye kuweza kutaka kujua inakuwa vipi.
Kuokoka. Naam. Naam. Kweli.
Kwa hivyo na tumesema kitendo hiki ni nguvu za kimiujiza ambazo aliweza kuziona pale gerezani.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tunaona kumsifu Bwana, pengine hata mapepo pale naona yakikemewa, watu wanaimba kabisa na yale mapepo yanatoroka.
Naam. Naam. Yanaondoka. Naam, kweli.
Naam, sijui kama una jambo la kuongezea katika siku ya Jumatano.
Sina la ziada mwalimu.
Hauna la ziada?
Naam.
Bas, kama una la ziada tutaenda moja kwa moja Alhamisi, silaha inayoshinda.
Mpaka Alhamis.
Na tumesema sifa hapa itatumika kama silaha.
Naam. Kweli.
Kumbuka kwa Paulo tumeona imeweza kufanya nguvu za kimiujiza.
Naam, ikafungua gereza.
Mfungwa wa gereza ameona na yeye ameweza kusema namna gani ameokoka.
Naam. Ameokoka bila shaka.
Kwa hivyo tunaona mfalme huyu ambaye anajiita Yehoshafati baada ya kupokea zile habari kuwa mataifa tatu yanapanga njama dhidi ya kumvamia.
Naam. Kumvamia. Naam.
Inanifurahisha sana. Hakuweza kuweka jeshi kama suluhu namba moja yake.
Ulinzi. Naam, naam.
Tunaona jambo la kwanza ambalo anafanya ni kutafuta uso wa Bwana, na jambo la pili watu waweze kufunga.
Uso wa Bwana na anaambia watu wafunge. Naam, naam.
Ingekuwa ni sisi labda majeshi tungeanza kuyaambia aweze kuwa tayari kukabiliana na adui.
Na adui. Naam.
Na pengine kuna jambo ambalo liliweza kunifurahisha sana ukisoma 21, 22 pale ambapo tunajua sasa nyimbo zinatumika ambazo ni sifa ambayo tumekuwa tukizungumzia.
Naam.
21 inasema
Naam.
21 inasema, naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele.
Naam. Za milele.
Ni kama vile ambavyo tulisema matukio ya kitambo mnaweza kuyafanya anaweza kuwa hai.
Naam. Naam. Naam.
Wanasema fadhili za Mungu ni za milele.
Za milele.
Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amori na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Kwa hivyo tunaona kutokana na kuimba wanatoa ushindi, jambo ambalo pengine halikutarajiwa.
Naam. Naam. Kwa hivyo walishinda kwa sababu ya kujikita katika imani, tunaweza sema ni imani na nyimbo.
Naam, sifa, kumsifu Mungu.
Sifa, naam, kumsifu Mungu.
Hizo zote ambazo umesema ni baadhi ya sifa.
Naam.
Unamsifu Mungu kwa kuomba, kuimba na mambo kama hayo.
Naam. Naam.
Siku ya Ijumaa basi na tuielimishe mioyo na midomo yetu kunena sifa za Mungu kwa upendo wake usio na kifani. Hebu tuzielimishe nafsi zetu kuwa na tumaini na kukaa katika nuru ing'aayo toka msalaba wa Kalvari. Kamwe hatupaswi kusahau kwamba sisi ni watoto wa mfalme wa mbinguni, wana na binti za Bwana wa majeshi. Ni fursa yetu kudumisha pumziko tulivu kwa Mungu.
Naam. Mwalimu, nadhani tunaweza Malizia hilo somo kwa kitabu chake cha Waefeso 6:18.
Kitabu cha Waefeso 6, Waefeso 6:18.
18. Naam. Naam.
Waefeso 6:18, Biblia Takatifu inasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
Naam. Kwa hivyo Waefeso inatukumbusha pia tunapaswa kila siku kukuwa tunaombeana, kuombea watakatifu wote, sababu hili ni safari tumesema ya imani.
Naam.
Inafaa kuwa na ule uzoefu wa kuomba ili Yesu Kristo aweze kututia nguvu zaidi tuweze kudumu katika hili safari.
Kwa hivyo tunasema tuweze kuwa na uzoefu, ndiposa mambo yakiwa yamechacha tunaweza kuwa na silaha ambayo inashinda, na silaha hii tunajua kuitumia.
Naam. Naam. Kila silaha. Naam.
Najua unaweza patiwa bastola na iwapo haujui kuitumia itakuwa ni bure.
Naam. Itakusaidia.
Kwa hivyo maombi ni kifaa ambacho kinapaswa kutuunganisha moja kwa moja na Mungu.
Naam, kweli. Naam.
Kwa hivyo tuweze kuwa na uzoefu ndiposa tusije tukayumbishwa yumbishwa.
Naam.
Tumefika tamati mwa uchambuzi wa leseni wiki hii. Tunatumai mnazidi kubarikiwa. Nasema wasikilizaji wabonyeze kidude kile mnasema ni cha kusubscribe, like na kushare, na pia mnaweza komenti pale chini.
Share, comment. Naam.
Na kuna vipindi vingi ambavyo tunawaandalia kama hoja tatanishi kwenye Biblia, ambazo ni vipindi ambavyo tutavipeperusha hewani.
Kwenye Biblia. Naam. Naam.
Panapo majaliwa ya Mungu. Tutafunga kwa ombi. Tuamini tuombe. Mtakatifu Muumba, tuna wingi wa shukurani kwa vile umeweza kuwa pamoja na sisi tangu tulipoanza na umetufikisha tamati. Yale ambayo tumejifunza kutokana na sifa, hata wakati wa karibu, Mungu Baba, umesema tuweze kuwa tunakuinulia macho kwa sababu wewe ndiye muweza. Zidi kuwa pamoja na sisi na zidi kutuongelesha, ndiposa tukaweze kujua cha kufanya hasa wakati mambo yanapokuwa ni magumu. Tuwezeshe tuweze kuwa na uzoefu wa kukusifu siku zote, iwe ni katika hali nzuri ama hali ambayo kidogo ni ya mshike mshike. Ni katika jina la Yesu safi tunaomba tukiamini.
Amina.
Amina.